Open.
Na shughuli za kawaida zilitatizika kwenye kituo cha biashara cha Kapsoit wakati wakazi wenye ghadhabu walifunga barabara kuu ya kutoka Kericho kuelekea Kisumu wakilalamikia kukithiri kwa visa vya utovu wa usalama maeneo hayo. Kamanda wa polisi wa Kericho ya Mashariki Peter Mutuma na kamishna wa kaunti ya Kericho Gilbert Kitiyo walikabiliwa na wakati mgumu kutuliza hali. Wakazi walilalamikia mauaji ya kikatili ya mwanamume majuzi aliyepigwa na watu wasiojulikana ambao waling'oa meno na meno kinywani. Awali binamu wawili pia walikuwa wameuawa na kusababisha maandamano mengine.
Karibu saa 9 usiku mpaka saa 10. Saa 8 ndio walianza, lakini saa 9 kilio kamili ilisikika kabisa. Tukajaribu, haikuwezekana. Tukapata mtoto amegongwa kwa barabara, ni uchungu, meno wakatoa kwa barabara, alafu jeruhi tena ameumia, ako hali mbaya.
Wenyewe aliuawa. Huyo kijana hata hajaoa, ni kijana mdogo mwenye mama yake alikuwa anamletea mama yake sukari, lakini saa hii ako kwa mochwari. Mwingine mwenye alikuwa kwa kazi alikuwa anapeleka. Sasa mwingine saa hii ako ICU. And then we don't know what next. Eh? We don't know. We need security.
Tumeongea na wao na tumewahakikishia kwamba hiyo mambo ya security wametaja tutasuluhisha. Walikuwa na mambo na police station na tumesema hiyo police station within the next 3 days mambo yake iangaliwe. Wale maofisa ambao wamekaa zaidi na labda wamekuwa ineffective watolewe kwa muda wa siku 3.
Na wanasiasa wa eneo la